Wakati ukiendelea kushangaa hilo, mnaweza mkarudisha kamera. Wakati mkiendelea kushangaa hilo, kamera zetu hazikuishia hapo. Kile alichokuwa anakizungumza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwamba hao wazungu wanaingia wanatoa pesa mpaka kwenye mashule ya msingi na sekondari. Kamera zetu, mnaniona ni jasiri, yes, I am human being. Kuna vitu hatuwezi kuwaonesha hapa. Mimi mwenyewe huwa kuna saa nikirudi nyumbani nalia, najiangalia kwenye kioo. Nalia, nalia, na nyamaza. Mambo ni magumu sana. Sasa you can imagine mzazi umelipa ada, unasema mimi mwanangu yuko bwenini anasoma. Sasa haya ndiyo mambo yanayofanyika. Kamera zetu zinanasa kote. Hiyo ni shule. Watu tukisema sasa hao wamepandikizwa mpaka shule za bweni, ndio ujinga unaofanyika huo. Usodoma na Ugomora huo. Sasa imagine ni mtoto wako unalipa ada. Mtoto wako anafanyiwa hivi, kafundishwa hivi, anafanya hivi, unajisikiaje? Inaumiza eh? Inaliza eh? Lakini si hivyo tu. Kamera zetu zikaendelea kunasa na kufuatilia. Kuna shule moja ya Pwani, kuna video mliona inatembea tembea, watoto wanazungumza,
Njoo. Ehe, huyu anakaliaga ya nani?
Huyu anakaliaga ya Umari yule pale yule.
mtoto wa darasa la pili la tatu.
Akimaliza huyu hapa anakaa hivi, huyu hapa ngoja kukalia juu yake.
Sio hivyo tu, hao wazungu hawajaishia hapo. Na sasa hivi inabidi hata huko makanisani muwakumbushe wazazi kwamba sasa hivi hii teknolojia, iPad wanazotumia watoto, sasa hivi TV tumeletewa smart television, kwamba mtu unaweza ukaingia straight YouTube ukadownload ukaangalia katuni pendwa ya Tom and Jerry. Sasa hivi watoto wetu imebadilishiwa. Yaani katuni ya Tom and Jerry utakuta zinatengenezwa ziko sita, kati yake wanachomeka. Kwa hiyo unaweza kumuona mtoto anaangalia katuni ya Tom and Jerry ukajua ni ile. Mimi Tom and Jerry it was one of my favorite cartoon na nimekuwa naiona. Mimi nimezaliwa mwaka 92 mwezi wa 11. Kwa hiyo katuni ya Tom and Jerry ni katuni ambayo nimekuwa nikiifurahia nikiwa mdogo. Lakini sasa angalia, wamebadilisha mpaka katuni. Imagine mpaka katuni. Katuni zinafundisha watoto ambazo wamewekewa watoto wetu, zinafundishwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile.